Jioni siku ile ya kwanza ya juma, alikuja Yesu akasimama katikati, ingawa milango ya chumba waliomkaa wafuasi ilikuwa imefungwa kwa kuwaogopa Wayahudi. Akawaambia, "Amani iwe nanyi." Baada ya maneno hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Wafuasi wakafurahi walipomwona Bwana. Yesu akawaambia mara ya pili, "Amani iwe nanyi. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma nyinyi." Baada ya maneno hayo, akawapulizia akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa." Lakini Tomaso aitwaye Pacha, mmoja wale 12, hakuwepo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wafuasi wengine wakamwambia, "Tumemwona Bwana." Yeye lakini akawajibu, "Nisipoona matundu ya misumari mikononi mwake na kutia kidole changu sehemu ya misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, sisadiki hata kidogo." Baada ya siku 8 wafuasi wake walikuwepo tena chumbani, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, ingawa milango ilikuwa imefungwa, akasimama katikati, akasema, "Amani iwe nanyi." Kisha akamwambia Tomaso, "Tia kidole chako humu, tazama mikono yangu, leta mkono wako na kuutia katika ubavu wangu, na usikose imani, bali uwe mwamini." Tomaso akajibu akamwambia, "Bwana wangu na Mungu wangu." Yesu akamwambia, "Kwa kuwa umeniona umesadiki. Wenye heri wale wasioona wakasadiki." Sasa Yesu alifanya ishara nyingine nyingi mbele ya wafuasi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa mpate kusadiki ya kuwa Yesu ni Masiya, mwana wa Mungu. Tena kwa kusadiki mpate kuwa na uzima kwa jina lake. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo hali yake, na sisi mashahidi wa huo wema wake. Na hasa siku hizi za kusherehekea kwa Bwana, sisi ni mashahidi kwamba Kristu amefufuka, Kristu amejionyesha tena kwetu sisi ambao tunamwamini. Dominika ya pili ya Pasaka, Dominika ya huruma ya Bwana. Katika juma hili ambalo limekwisha, tumekuwa na mambo mengi ambayo yametendeka kwetu katika maisha yetu ya kila siku, kwamba kwanza mvua imeanza kunyesha, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mvua imenyesha. Mvua italeta rutuba katika mashamba yetu, mvua itafanya mifugo yetu ipate kuwa na nguvu tena, mvua itafanya sisi sote tuwe na furaha, kwa sababu tuna matumaini ya kwamba hatutakuwa na njaa, tutaweza kuwa na chakula. Na tulikuwa tumengoja mvua kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika hili juma la kusherehekea ufufuko wa Bwana, mvua imetiririka, imekuja na ikatupatia matumaini. So it is a blessing that during the Easter week we have gotten rains that are giving us hope, and therefore we thank the Lord for that. Pia katika hili juma tumeona pia matukio ya wanafunzi waliofanya KCSE yametangazwa, na kwa hivyo wazazi na wanafunzi wengi wameona matokeo kuanzia jana. Wengine wamefurahi, wengine wamekuwa na huzuni, lakini hiyo pia ni tukio katika maisha yetu, kwa sababu kama Wakristo hatuwezi kusema tu mambo hayatendeki.
We live by what we see every day. Na inatuhusu, si ndio? Natuhusu. Kama ni mzazi anaanza kushangaa huyu mtoto alisoma hivyo, mbona hajapata alama za juu? Na pia kusherehekea wale ambao wamepata alama za juu, lakini wewe kama mzazi ni vizuri kukubali kwamba alama ambazo mtoto wako amepokea ni zake. Kutoka hapo you know what you need to do. Katika hili juma pia wanafunzi wa wazazi ambao wamekuwa na watoto katika darasa la 8 wamekuwa na changamoto ya kutafuta mashule, kuangalia wataenda shule wapi. Hiyo changamoto pia imekumba wazazi wengi na wanafunzi wengi kujiuliza wataenda wapi katika kidato cha kwanza. Na pia katika hili juma pia tumesikia tukio lingine ambapo pia kama Wakristo leo ni vizuri tuomboleze kwamba kiongozi wetu wa tatu, wa third president, amepumzika kwa amani ya Mungu. Emilio Mwai Kibaki tulitangaziwa juzi kwamba Mungu alimchukua, na kwa hivyo kama Wakristo pia tunahuzunika, kama wananchi tunahuzunika na kumwambia Mwenyezi Mungu hiyo miaka alimpatia miaka 90 ampumzishe kwa amani ya Mungu. Mbona nasema haya mambo yote? Nasema haya mambo yote kwa sababu katika Ukristo wetu haiwezi kuwa ni Ukristo ambao uko juu ya hewa. Ukristo wetu na kuamini kwetu kunaambatana na maisha yetu ya kila siku. Kila siku. Our faith is not in a vacuum. Our faith is in what is happening every day. Kwa hivyo hata tukisikiza mambo ambayo yako pamoja na sisi, najua hata wazazi wengine wanauliza hii misa itaisha saa ngapi, waendelee kwenda kutayarisha watoto wao ambao wanafungua shule kesho. Haya ni matukio, lakini Yesu ananialika, anakualika wewe tuweze kusherehekea kwamba yeye ni Bwana wa huruma, yeye ni mwenye huruma, yeye amekuja ili sote tukaweza kupata na kuelewa kinaganaga habari ya huruma ya Bwana. Tunakumbuka katika Ijumaa Kuu alipotundikwa juu ya msalaba, alipokuwa akilia Eloi Eloi lama sabakthani katika msalaba. Pia pale msalabani alikuwa kwamba amekuja ili tuweze kupata huruma, tuweze kukombolewa. Na ndio maana pia tunasikia akimuomba Mungu Baba akisema, Father, forgive them for they don't know what they are doing. Baba, wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Na kwa hivyo tunaposherehekea Jumapili hii ya huruma ya Bwana ni kuendeleza tu hayo maombi ya Kristo mwenyewe ambaye amekuja ili tuweze kupata uzima na tuweze kupata kwa kina, that we have life and have it in abundance. Kwa hivyo leo tunaposikiza maneno ya masomo yetu, hasa Injili, anavyotuambia anapowapulizia wanafunzi wake, pokeeni Roho Mtakatifu. Whatever sins you forgive, they are forgiven, and whatever sins you retain, they are retained. Anatuambia kwamba Mungu ana uwezo wa kusamehe dhambi zetu kupitia wale ambao amechagua, wale ambao amewateua. Kama vile amemteua Yohane. Yohane tumesikia katika somo letu la pili, ameenda kusali na anatumwa katika makanisa saba aende akawaambie kwa Bwana anaona na anawakomboa. Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na yeye aliye hai. Nalikuwa nimekufa, lakini kumbe niko hai daima na milele, na ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Funguo za kusamehe, funguo za kualika sisi katika uzima wa milele. Na anasema sasa andika uliyoona, yaliyopo na yatakayokuwepo baadaye. Na tunajua katika kitabu cha Ufunuo Yohana ameandika mambo mengi ambayo aliyaona, na yote yanatuelekeza katika msamaha wa Bwana. All leading us to understand the forgiveness of God. If you read the book of Revelation, you shall see the revelation of John and how he writes to the seven churches, tuweze kupata msamaha wa Bwana. But as we look at the life of the resurrected Christ, tunakumbushwa kwamba we are to be witnesses. Lazima tuwe watu ambao wana ushuhuda wa kwamba Kristo amefufuka. Ndiyo maana Na kuwasalimia na kuambia nini? Amani iwe kwenu. Peace be with you. Na pia tunatuambia hivyo. Na tunaona kwamba Petro na wenzake ambao walikuwa wamepokea hiyo habari ya amani ya Bwana, ambao wamepokea hiyo habari ya msamaha wa dhambi, wanaenda wakihubiri na kuponya. Na tunaambiwa somo letu la kwanza, na mikono ya mitume zikafanyika ishara na miujiza mingi katika watu. They were able to do very many signs and to the people who are following. Na tunaambiwa kwamba they even brought their sick on the streets so that the shadow of Peter would follow them and they'll be healed. This is a witness that Luke, who writes the book of Acts, is telling us that the apostles were able to be true witnesses. They were living the life of Jesus Christ. Hivi kwamba hata kivuli cha Petro kilitosha ili watu waweze kupona. Ndugu wapenzi, si tumekuja kanisani, tumesikia neno la Bwana, tunazo sakramenti za kanisa. Kila wakati tunakuja tunapiga magoti na kuomba, tunasherehekea Ekaristia, tunashirika kwa Wakristo pamoja. Je, tunaweza kusema kwamba tumepokea wema wa Bwana, tumepokea uponyaji wa Bwana, tumepokea maisha mapya ndani ya Bwana, maisha mapya yakitukumbusha jinsi tulivyobatizwa tukaweza kupokea Roho Mtakatifu. Na sasa tunaalikwa tukaweza kutembea katika hiyo njia mpya. Leo ni siku ambayo Bwana ameifanya na ametaka kila mmoja wetu aweze kuona fahari na furaha katika msamaha wa Bwana. Tuweze kuona kwamba Yesu ananikujia kila wakati, na tunakumbushwa tusiwe watu wa kukosa kuamini kama Tomaso. Tomaso alisema, nisipoona, nisipoguza siamini. Siamini. Sitaambiwa kwamba kuamini kwetu ni tuwe na imani, na imani yetu, our faith will help us to believe even when we don't see physically, even when we don't touch physically, we are able to believe. Kwa mfano, tunajua kwamba tunapoleta zawadi ya mkate na divai katika altari, tunaleta divai ambayo ni tunda la mzabibu, tunaleta mkate ambao ni mzao wa ngano, na tukiangalia kwa macho, tukiguza, hata saa zingine tukiweza kuweka mdomo yetu, bado ni ngano, lakini ni imani ambayo inaniambia kwamba sio mkate tena, bali nini? Ni mwili wa Kristo. Kuamini kwetu ndio kunafanya haya mambo yote yanachukua ya kusaidia kila wakati. Tusiwe wa kutoamini, tusiwe watu wa kutolewa katika kuamini kwetu na watu wengine. Oh, mnaamini mkate, mnaamini Mama Maria, mnaamini Mama Maria, tunajua nini ambayo tunaamini. Tunaamini. We know what we believe, we know where we are going, we know where we are coming from, and we know where our destination is. Na kwa hivyo leo tunapoendelea na hii liturujia ya ibada ya misa, let me ask myself and you ask yourself, am I receiving the forgiveness of God? Am I experiencing the mercy of God? Kitambo nilikuja kanisani, lazima nijitayarishe ili niwe tayari kuja kanisani, niondoe mambo yote ambayo yanaweza kufanya sadaka ambayo natoa isimfikie Mwenyezi Mungu. Na tukija kanisani, padri kiongozi wa ibada akianza ibada anatuambia tena tunapoanza, ndugu zangu, tutubu dhambi zetu ili tuweze kuwa nini? Tayari. Baada ya hapo tena tunaimba Kyrie, Bwana utuhurumie, utuhurumie, Kristu utuhurumie. Na tunaendelea na ibada ya misa, hata kama katika sala za waumini we also pray the prayer of the faithful that the Lord will forgive us our sins. Je, tukifika wakati wa the Lord's Prayer, sala ya Baba yetu aliye mbinguni, nasema nini? Utusamehe kama tunaweka pale kwamba tungependa kusamehewa, lakini pia sisi nasi tuwe tayari kusamehe.
Dunia, utuhurumie. Mwana kondoo uondoa dhambi za dunia, utuhurumie, utuhurumie. Na kisha kabla ya kupokea, ili msamaha wa Bwana uwe ndani yetu, tuwe tayari kabisa kupokea yeye ambaye ametukomboa, yeye ambaye amemwaga damu yake kwa ajili yetu. Padre kiongozi wa misa tena anatuonyesha Yesu Kristo mfufuka katika Ekaristia na kutuambia, tazameni mwana kondoo wa Mungu, tazameni yule aondoaye dhambi za heri yao wamealikwa kwenye karamu ya Bwana. Na tunasema namna gani kurudisha? Lord, I am not worthy, but only say a word. Ni kuonyesha kwamba Mungu ananiambia kila wakati nitembee katika maisha ya msamaha wa dhambi, katika maisha ambayo mimi nami niko tayari kusamehewa na kusamehe wengine. Basi tusali katika hii Jumapili ya msamaha wa Bwana, on this Sunday of Divine Mercy, tukifuata hasa mwaliko wa Mtakatifu Faustina ambaye alionyeshwa picha ya Kristo ambaye anasamehe dhambi. Jesus, I trust in you. Tunapo pia sali the Chaplet of Divine Mercy, tusali tukijua kwamba Bwana amenialika mimi, amekualika wewe, tumealikwa sote ili kila wakati tuweze kuogelea katika huo msamaha wa Bwana. Lakini lazima niwe tayari kutoa ushuhuda. I must be ready to witness the risen Lord. I must be ready to walk with the risen Lord, ili msamaha wa dhambi uwe ndani yangu, niweze kuishi vizuri na wengine, nikiwapenda, nikiwasamehe, nikitembea nao katika njia ambayo ni mwafaka kama muamini, ili nikaweza kuwa kila wakati nikisema Mungu ni mwema, nasema ni mwema kwa sababu ya matendo ambayo ninayatenda kila siku. Basi tuendelee kuomba ili Kristo anapotembelea, Kristo anapokuja katika roho zetu, tumkaribishe. Na tunamkaribisha kwa sababu tuna imani. Basi tumwambie tupatie imani thabiti, ili kila wakati tunapotembea hii safari ya imani ikifika mwisho wake, tuwe tayari kupokelewa katika uzima wa milele. Na kwa sababu umefika hapa kanisani kukiwa na baridi na matope na mvua, ni kuonesha kwamba wewe roho yako Mungu anagonga gonga roho yako, na wewe umekubali, umesema hautakanyaga blanketi, utaamka. Basi shukuru Mwenyezi Mungu kwamba uko katika hiyo njia, katika msafara wa kuweza kufungua roho yako kupokea msamaha wa dhambi. Basi jiulize, kama una kikwazo, ni nini umekataa kwa hiyo kikwazo? Kama hiyo safari ya kuja asubuhi ya leo, kama ungekuwa hauna imani ya kuja kanisani, kama hauna imani ya kujua kwamba Bwana anakusamehe, ungesema kabaridi, nifanye nini? Nijifunike tena hivi. Na unajua labda unajua mtu mmoja wa wawili ambao wamejifunika leo. Comrades, wengine wamekubali wamejifunika. Wanasema siku na misa 4:30, wacha nilale kidogo, nitaamka saa 4. Jamaa atajipata hata hajapata kuja misa leo, babu kausingizi kanakuwa katamu. Wewe umesema nirauke, nije ili niweze kutembea na kupokea huduma ya Bwana. Mungu ambaye anatupenda, amekufa juu ya msalaba kwa ajili yangu na yako, aendelee kutusamehe. May we always receive the bountiful mercy that comes from our Lord. May I open my heart so that I too can receive the mercy of the risen Lord. Hallelujah, hallelujah.